Na mtazamaji, tukielekea katika kaunti ya Kakamega, viongozi haswa wa upinzani wanaendelea kukashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuchelewa kusikia kilio cha Wakenya na kushinikiza mswada tata uliopelekea maafa kwa vijana wasio na hatia. Mwanahabari wetu kutoka kaunti hiyo ya Kakamega, Dan Ndunde, ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Naibu kinara wa chama cha ODM Wyclieff Oparanya amelaumu Rais William Ruto kwa kuchangia maafa ya Jumanne iliyopita kwa kutoyasikia matakwa ya Wakenya, huku seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi akiwataka wabunge wote waliounga mkono mswada wa fedha kujiuzulu, kwani walienda kinyume na matakwa ya wapiga kura wao.
Wananchi ndio wana mamlaka kabisa kuliko mtu yoyote. Na wananchi walikuwa wameamua hawataki finance bill. Walikuwa wamekataa. Angekubali wakati huo, hatungekuwa maafa na maafa ambayo tumepata wakati huu.
Walipiga ndio ama yes, ingekuwa vizuri kama wangejiuzulu waende nyumbani, kwa sababu kama wewe ni mbunge na ulipiga kura kinyume na wananchi wako, na saa hizi wananchi wanakutafuta kwa nyumba yako, wanachoma nyumba yako, saa hizi huwezi ukaenda mahali popote. Sasa unaongoza nani? Hao wabunge wote wajiuzulu, tukuwe na by election kwa hizo constituency kuchukua wabunge ambao wataheshimu uamuzi wa wananchi.
Oparanya amesema kuwa ni haki ya Mkenya kikatiba kuandamana, akiwalaumu polisi kwa kutumia nguvu zaidi kuwakabili waandamanaji, ikiwemo matumizi ya risasi, ambako baadhi ya waandamanaji waliuawa huku wengine wakiachwa na majeraha.
Si makosa kufanya maandamano kulingana na sheria yetu, katiba yetu. Kufanya maandamano ambayo ni ya amani ni halali katika katiba yetu. Kwa hivyo mimi naungana na wengine kulaani kitendo cha polisi kutumia live bullet kuua vijana ambao walikuwa wanaandamana, na pia kushutumu wale ambao walipewa pesa, wabunge wale walipewa pesa kwenda bunge kupika yes.
Osotsi ameitaka serikali kutoa idadi kamili ya wale walioaga dunia na wengine kuumia kwenye maandamano hayo.
Tungependa kujua idadi kamili ya wale watu ambao wameumia, wamepigwa risasi na polisi, na wale ambao wamekufa, sababu serikali inaficha idadi kamili ya wale watu ambao wameumia na wale wamekufa. Tunajua kwamba vijana wetu wengi tunapata ripoti kwamba waliuawa kule Githurai, wengine wakauawa wengi pale kwa bunge na wengine wakauawa kule Ongata Rongai.
Naye mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kakamega kwenye bunge la kitaifa Elsie Mwanda akalaumu wabunge waliopokea pesa na kupuuza Wakenya waliowatuma bungeni, akipongeza vijana kwa kusaidia kukomboa nchi kutokana na sheria hiyo kandamizi.
Nasema pole kwa wale Gen Z wetu wenye wametuacha, na hao ni shujaa. Hawa walikuwa wanapigania sisi wote. Sisi kama watu wazima waliona ya kwamba shida zinaendelea, lakini hatupigani. Ndio watoto wetu wakachukua jukumu. Ilikuwa mwaka jana Wakenya wakafinywa na mambo ya housing levy, wakanyamaza. Na watoto walikuwa wanachukua tu hiyo maneno. Ndio saa hii punda akafanya nini? Punda amechoka. Hawa ndio walituchagua na hawa ndio wako na mamlaka ya kututoa.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.